Tulia, tulia, tulia wewe, tulia nikupashe, tulia nikupashe.
Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tulia nikupashe, hujui chochote.
Mjini hoja wewe, si kelele. Kitovu cha hoja. Kitovu cha hoja.
Sawa, mjini hoja wewe, tulia tukupashe ujui chochote. Tuko hapa kwa ajili ya kitovu cha hoja tuweze kupasha kile ambacho ulikuwa ukijui, lakini kupitia sauti ya asubuhi unajua zaidi.
Kama ambavyo Kama ambavyo tulikuwa tujui chochote kuhusiana na chapati za magodoro. Violet ametupasha Violet.
Kwamba unafutia kigodoro badala ya kuweka mafuta.
Ukisema kigodoro unaharibu
Ni jambo lingine.
Haya basi kinini sasa?
kitu kingine kabisa.
Ufutie nini sasa?
Kigodoro jambo lingine.
Anavutia godoro.
Unafutia godoro.
Kigodoro ni ule
Mziki.
Jambo lingine.
no. Achana muziki. Na wenyewe na tunakubaliana. Ila mwili ambao unavuliwa unaanikwa. Alikuwa anasema jibaa siku moja.
Jamani, kwenye kitovu cha hoja leo
Sawa bwana.
Ndio.
tunatazama kesho ni ufunguzi wa maonesho ya Nane Nane kwa mwaka 2026. Ni maonesho ya kitaifa na kimataifa ambapo kwa taifa la Tanzania, kwa kitaifa maonesho haya yanafanyikia kule Nzuguni Dodoma, lakini kikanda tunayo ya kwetu.
Ndio.
Sisi ya kwetu jamani hayahitaji, yani sijui tujumuike na nani, ya kwetu yanafana tu. Hata mkijichanganya nyinyi kanda zote mkaunga ya kwenu hayawezi kuyafikia ya kwetu.
Kwa unataka kusemaje kwa mfano kuhusiana na Nzuguni na John Mwakangale?
Sisi tuna mikoa 7. Jioni utaona kana kwamba ndo kimataifa ujue. Kabisa kabisa nakwambia.
Baba we, umefika Nzuguni wewe.
Napajua.
Unapajua lakini umefika kwa sasa hivi.
Sasa hapa tunazungumza na mjumbe wa sekretariat ya maandalizi ya maonesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na huyu si mwingine ni ndugu yetu Nehemia James. Yeye pamoja na kwamba ni mjumbe kwenye hiyo secretariat, lakini huyu yeye ni katibu tawala msaidizi anayesimamia sehemu ya uchumi na uzalishaji, uchumi na fedha katika mkoa wetu wa Katavi pale. Tunaungana naye hapa kuweza kutufahamisha hali ya maandalizi ya maonesho ya Nane Nane. Kesho tunaanza rasmi kutimua vumbi pale John Mwakangale. Tuko naye?
Ya, tuko naye.
Ndio. Habari za asubuhi Bwana Nehemia.
Salama kabisa viongozi, habari za hapo studio?
Salama kabisa.
Ni salama kabisa. Hongereni kwa pilika pilika.
Tunawashukuru sana kwa kweli, tunawashukuru sana wananchi wa Nyanda za Juu Kusini kwa namna ambavyo wanaendelea kujitokeza kwenye viwanja hivi.
Wanasema hayawi hayawi, sasa amekuwa. Kesho ndio rasmi ufunguzi.
Yamekuwa
Kesho tayari tunaanza kutimua vumbi katika viwanja hivyo. Hali ya maandalizi ikoje Nehemia?
hali ya maandalizi inaenda vizuri. Tumekuwepo hapa toka tarehe 25 kwenye viwanja hivi tukiwa na wakandarasi wa kuweka matenti, mahema pamoja na ujenzi na maandalizi kwenye halmashauri ya vipando na pamoja na mabanda, lakini na huduma mbalimbali ambazo tunatarajia wananchi waweze kuzipata ndani ya maeneo haya mpaka kufikia tarehe ya leo tarehe 31 mwezi Julai 2026. Kwa asilimia 98 tayari tumeshakamilisha maandalizi, na hapa napoongea kwenye mabanda tayari waoneshaji wameanza kuweka bidhaa kwa ajili ya kuonyesha.
Okay.
Ndio
Ipi inaweza ikawa tofauti kati ya maonesho mengine yaliyotangulia na haya, ikizingatiwa kwamba kulikuwa na mapendekezo ya serikali kubadilisha mfumo wa uoneshaji na kutengeneza mabanda ya kisasa kabisa? Kuna utofauti wowote pengine na maonesho ambayo wana Nyanda za Juu Kusini wameyashuhudia kipindi cha nyuma na haya ambayo tunakwenda kuyashuhudia kwa mwaka huu?
haya ambayo yatafanyika kuanzia miaka hii toka uwanja umeanza kubadilisha sura yake, tunaona kabisa kwamba tunasisitiza zaidi kwenye teknolojia ambazo ndizo bidhaa ambazo zinaonyesha kwa kiwango kikubwa, lakini pia kwa wale ambao wapo kwenye halmashauri tunaonyesha vile vipando ambavyo vinaendana na maeneo ya kwao. Kwenye ukanda huu tuna jumla ya halmashauri 40 kwenye mikoa hii 7. Kwa hiyo mipango yetu na maandalizi yetu yanalenga elimu iweze kutolewa kulingana na maeneo ya halmashauri husika, ili wananchi wanaotoka kwenye maeneo yao basi wanapata teknolojia zinazoendana na ikolojia ya mazao kwenye maeneo husika. Kwa hiyo ni tofauti na zamani kwamba tulikuwa tunaenda kikawaida, lakini sasa tunataka kuzingatia zaidi yale mazao yale ambayo yapo kwenye maeneo husika.
Okay. Sawa. Bwana James, tunajua walengwa zaidi ni wakulima. Tunataka kila maonesho yanapopita yaache tija kwa wakulima, na ni maonesho. Pengine utaratibu wa uingiaji uwanjani kwa watu wa kawaida, lakini kwa kuwa sura yetu tunawalenga zaidi wakulima waje wajifunze kilimo cha kisasa, wapate pembejeo bora za kilimo, mbegu na vitu vinginevyo. Utaratibu wa uingiaji kuja kushuhudia ukoje kwa mageti yetu, viingilio?
Kwa namna kuna taratibu mbili, kwa namna ambavyo kiwanja hiki kilivyo, na ukiangalia gharama ambazo zitaingia hapa kwa maana ya kufanya maandalizi, kutakuwa na viingilio kidogo kwa ajili ya wanaokuja kuonesha kuona haya maeneo, tofauti na mwaka uliopita.
Ndio.
Lakini kuna siku mbili, siku ya ufunguzi kwa maana kesho, pamoja na siku ya kilele. Hizi siku hazitakuwa na kiingilio.
Okay.
Yaani wakati ule ambao tunafungua na wakati ule ambao tunafunga hakutakuwa na kiingilio.
Kwa hizi siku 6 sasa hizi, kiingilio chenyewe kikoje kuanzia tarehe 2 na mpaka tarehe 7?
Hizo sasa kwa maana mkubwa kuna viingilio vya aina tofauti tofauti, kuna ushuru, lakini na kwa maana wale wanaofanya biashara, lakini kwa maana sasa, kwa sababu naongelea wananchi, kwa wananchi kuna mkubwa na mdogo.
Ndio. Ya wa kawaida ndio.
Yani mkubwa ni 1000 na wadogo wale ni 500, yani kwa maana watoto.
Okay. Sawa, yeah.
Lakini pia kwa sababu kuna wakati awali unatambulisha uliongea hamasa ambayo ipo kwenye mikoa hii. Tunaangalia zaidi hata kuweka tu hizi viingilio, lakini tunaangalia zaidi hamasa, namna ambavyo wananchi tunatarajia tuwape kile ambacho kweli wanakifuata katika viwanja hivi.
Kweli kabisa.
Ndio.
Sawa. Na moja ya vitu ambavyo wenzangu mlikuwa mnabisha, sasa mjumbe wa sekretariat ya maandalizi anawathibitishia pia Nane Nane ya kanda ya nyanda za juu kusini huwezi ukailinganisha na Nane Nane katika kanda zingine. Mimi nimeshuhudia karibu kanda, nimeshuhudia kanda moja iko pale Morogoro, sinaitwa kanda gani ile?
Oh.
Ya mashariki.
Ya mashariki. Unaweza ukahisi kama ni halmashauri moja tu ya kule kwetu Mlele anakotoka James tume nani. Lakini kumbe ndo ya kanda hayo. Sawa, wakati huu tunapomaliza James, sema na wananyanda za juu kusini kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye maonesho haya tunapomaliza.
Jibali.
Mimi nashukuru sana. Kwanza niwakaribishe kwenye maonesho haya. Tumewaandalia kile ambacho wanakihitaji, na kama ambavyo umesema tunakuwa na waoneshaji ambao wanaenda kanda zingine, lakini ikifika tarehe 3 wanaanza kurudi kwenye maeneo haya.
Oh.
Kwa nini wanarudi? Ni kwa sababu ya mwinuko na ni mwitikio wa wananchi wa nyanda za juu kusini. Wanajua wanachokifanya mashambani na wanajua tunachokionyesha hapa ni kile ambacho kweli kina uhalisia kwenye maeneo yao ya uzalishaji. Lakini wapo wale ambao ni waongezaji wa thamani ya mazao ya shambani, nao wanajua tunachokileta hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa namna ambayo wameendelea kutuamini miaka yote ambayo tumesimamia kuratibu zoezi hili, na ndio maana sasa hata wengine waonyeshaji wanapoenda kwenye kanda nyingine, lakini bado kule hawapati wale wananchi ambao kweli ni wahitaji. Ukanda huu tuliopo ni ukanda wa wananchi ambao kweli tunaonyesha hizi bidhaa na wananchi wetu ni wahitaji halisia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tumewaandalia vitu vyao ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya shughuli zao za uzalishaji, lakini na uchumi kwa ujumla.
Tunakushukuru sana Nehemia kwa maelezo haya, na tunaamini wananyanda za juu kusini, wakulima na wadau wengine wote katika mnyororo wa kilimo na ufugaji watashiriki kwa wingi kabisa katika maonesho haya ya kisasa kabisa. Sisi tukutakie majukumu mema na maandalizi mema kuelekea hiyo kesho ya ufunguzi.
Asante sana, na mimi ninawashukuru sana studio kwa namna ambayo umeendelea kuhamasisha hizi sekta zetu za uzalishaji kwa wananchi wetu wa nyanda za juu kusini, lakini pia na Watanzania kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na nchi jirani.
Asante sana, tukushukuru sana.
Asante sana.
Naam, jamani, huyo ni ndugu yetu Nehemia James, mjumbe wa sekretarieti ya maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini mwaka 2026, ambaye pia ni katibu tawala msaidizi pale mkoani Katavi.
Kwa mama yetu Mwanamvua.
Okay.
Mwanamvua Mrindoko.
Mwanamvua.
Yeah.
Ndio.
Nasikia pointi moja nasema hata wengine ambao wameenda kanda zingine wanaenda kwa siku ya kwanza kuona, lakini siku ya pili unaona hao wanarejea katika viwanja vya
Kanda nyingine.
Sisi tunajitosheleza.
John Mwakangale.
Hao wanaenda kuripoti.
Kwa sababu sisi tunaonesha uhalisia na vitu ambavyo tunalima wenyewe.
Wanaenda kuripoti afu unaondoka.
Yes, yes.
Yani hata mimi nisingekuwa nimezaliwa huku wala bado ukweli ningeusema. Kwa sababu tunajitosheleza.
Umebaki hapo. Sawa. Na ikiwa sasa ndo inafanyika kitaifa ndo kabisa mambo yanakuwa nani? Yanakuwa bulbul, yani mambo yanakuwa vizuri kabisa. Yeah.
Wala asante sana kwa wote ambao mnatusikiliza na kututazama pia na tupata nafasi ya
Hata wanawatazama mnavyofanya hivi.
kabisa. Asante Nehemia Rais ametuwekea katuwekea mioto mingi sana pale
Tuna Nehemia mwingine tena.
Asante kwa mnyoto.
YouTube. Lakini Edward Mwambene anasema niko maskani na Mbinzo, Songwe, Tanzania. Watu tatu ndani ya Sauti ya Asubuhi. Asanteni sana kutujuza hasa hapo kwenye mihimili mikuu mitatu inavyofanya kazi yake. Asante sana. Dani Msukwa anasema pamoja sana watangazaji, niko na nyewe Vua Mbozi, anaitwa Dani Kinyozi anatusikiliza. Lakini pia mwingine hapa alikuwa ametuandikia anasema anaitwa Ezekieli Molel, anasema tunaomba mtupe uhalisia wa usajili Simba, maana tajiri na kikosi chake chote wanatuchosha kama mashabiki wa Simba kusema ukweli.
Asante sana.
Ameandika hivyo. Watu wa michezo pale jioni wenyewe ndo wanaweza kukupa hiyo taswira.
Sasa yeye anachokaje huyo?
Anachoka, aona kina Dumbia.
Lile striker lile hawajui tu, wasubiri.
Ameona Dumbia.
Mimi nifikiri labda anachoka kwa sababu imeshinda na ina pointi za kutosha, alafu wanasema imetolewa.
Kwenye ile hata hakuna mwana Simba anayeumia. Lakini afurahishwi tu na mwenendo wa timu huko huko.
Sasa kapiga usajili ndio maana mimi nikawaza kina Dumbia.
Sisi wengine tunacheka tu.
Lakini kuna watu wengine wanacheka na timu yao hatujaiona popote.
Kwani mpaka uione ndo tucheke? Sisi usiione, uione, sisi mmeboronga tunacheka. Kucheka kwa pale pale. Kwa hiyo tuzuie vicheko kwa sababu timu haionekani.
Tunaona tu wanakimbia kwa kunengua viuno, lakini hatujaiona timu yao popote.
Hata kama hujaiona baba we, kucheka kupo pale pale. Yaani kicheko si hatukizuii. Tushindwe kucheka kwa sababu gani? Lazima tucheke.
Asante.
Yaani mtu una pointi za kutosha lakini umetolewa. Yaani huko ndani kwa ndani.
Kwani za kutosha ngapi?
Yaani unaenda kucheza lakini huku umetolewa.
Tunazo mbili wewe.
Hivi huu mchezo unanoga kweli?
Tunazo mbili.
Yaani unacheza huku umetolewa.
Tunazo mbili. Acha kutusifu, tunazo mbili baba.
Hey.
Nisha Clemens Vao Ichenjezi ya shuleni anasema ni mdau namba 1 YouTube, yuko na sisi live mpaka tamati.
Asante.
Asante sana, tunakushukuru sana kusema ukweli. Na tuombe radhi
Yeah.
Yeah.
Tuombe radhi sana. Mtu wa radhi alikuwa amejiandaa. Unajua kuna vitengo, tusiingiliane. Mimi ni ufafanuzi tu.
Waradhi.
Swala radhi. Karibu sana.
Ai. Msikilizaji, tuombe radhi, leo hatutakuwa sokoni kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, na tukutakie tu maandalizi mema ya kwenda Nane Nane pale katika viwanja vya John Mwakangale. Lakini wewe mwenye tangazo lako, kama ambavyo tumekuambia, tuko na punguzo la kutosha kabisa 15%. Kwa hivyo bei za mazao tutazipata siku za mbeleni kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo usikose kuendelea kutufuatilia, bado tunakupenda, tunakujali sana uweze kupata kila kitu ambacho tunahitaji wewe ukipate. Si tunaondoka.
Asante kutoka Jumatatu mpaka leo tunafunga shule. Asante kuanzia tarehe